Baba yetu, katika jina la Yesu tunasema tena ni asante. Asante maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu kwetu. Tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa kazi njema. Asante kwa ajili ya wito ambao umeweka ndani yetu. Asante kwa ajili ya afya na hata uzima wa milele tunaouona katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya umoja huu. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Baba, ni asante katika utendaji wako wa Roho. Hakika nguvu zako zinadhihirika. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyoko hapa leo. Baba, ni asante kwa ajili ya matoleo. Natangaza kwamba Bwana unazidi kutufanikisha katika kazi za mikono zetu. Tunapokea nguvu zako katika utendaji. Mahitaji yetu yanafikiwa na tunapaki kumtukuza na kumshukuru Bwana kwa kila ambacho anatenda na kufanya katika maisha yetu. Baba, ni asante, pokea sifa zote milele. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, tuseme amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Tuketi. Kuna mambo ya praise and worship kidogo. Tunajifunza kuhusu kuja kwake Bwana, kuja kwake Bwana. Tunaangalia kuhusu kipengele cha mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. So namshukuru Mungu kabisa kwa sababu ya hii neema ambayo ametujalia na amenijalia pia. Niwashukuru wale ambao wametangulia, tumefundishwa. Nishukuru pia waimbaji, keyboard. Bwana ni mwema. Amen. So na wewe pia umebarikiwa kuwekwa hapa leo. Mungu amani akutie nguvu, azidi kuonekana na kutukuka ndani ya maisha yako kabisa. Macho ya mioyo yetu yazidi kutiwa nuru leo tena, tuangaziwe, tumuone Kristo katika maandiko yaliyoandikwa, tupate ufunuo na kujengwa katika Bwana. Ndani yetu yeye anatukuzwa, na sisi tunapata kujengwa kabisa katika jina la Yesu. Amen. So kuja kwake Bwana ikiwa ni part 2C, ni part 1, eh? No, part 5C bana. Ni 5 eh? Part 5C. Kuja kwa Bwana part 5C. Part 5C. Part 5C. Tunaongelea kuhusu mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Wangapi wanakumbuka Abat na Shamal? Tunakumbuka Abat na Shamal. Tulisema mpaka kwenye tumefikia, tulisema nini maana kuna kulima na kutunza, kulima na kuitunza. Kulima na kutunza, Abat, Shamal. So tulisema Shamal, Abat ni mpaka kwenye tumefikia tukiangalia rejea za neno sha Abat. Abat. Neno Abat ndio neno la Kigiriki ambalo linasimama kwa kulima, kuilima. Hebu tunaweza tukarudi pale kwenye tulisoma Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7 tuone kidogo. Tuanzie pale. Nasemaje?
Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
akampulizia puani pumzi ya uhai.
Si hiyo, ilikuwa hiyo kweli. Tusome yenye ya kuilima na eh?
Ilikuwa Mwanzo 2 mstari wa 15.
Isoma hiyo.
Nasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Huyu mtu aliwekwa katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kulima na kuitunza. So maneno ya kulima na kuitunza tulisema ni maneno ya kiroho, si maneno ya kulima katika mwili, si mambo mwilini, ni mambo katika roho. So neno kulima tukaona ni abat la Kigiriki, neno la Kiebrania. Alafu neno kuitunza ni shamal. Shamal Kiebrania yes. So tukaangalia rejea Kadhaa na tunaendelea kuangalia hizo rejea za neno abat. Neno abat tulisema linahusiana na nini wale ambao mlikuwepo? Mtu mmoja ainue mkono. Neno abat tulisema linahusiana na nini? Ni kulima kwa jembe kawaida. Tulisema ni, mtu mmoja ainue mkono tafadhali. Tulisema ni ha? Hakuna mtu anakumbuka? Hatuendelei mpaka tujibu hilo. Neno abat tulisema kazi yake ni lina maana gani? Kulima. Neno kuilima na kuilima na kutunza. Kulima ni abat, likiwa linamaanisha nini? Kutumika, si ndio? Ama utumishi na to serve. Tukaangalia rejea nyingi, si ndio? So tunaendelea kuangalia hizo rejea pia, ili wakati wote unakutana na hilo neno linakuwa rahisi kwako. Hebu tuangalie Exodus chapter 1 verse 13 to 14. Kutoka 1:13 mpaka 14. Tuangalie, tunaendelea kuangalia rejea ya neno abat, neno abat.
Kutoka 1 mstari wa 13, Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli, wakawatumikisha wana wa Israeli
Unaona Wamisri wakafanyaje? Neno kuwatumikisha ni neno abat.
kwa ukali.
So nataka tuwe makini ili wakati ambapo tunafanya hizi rejea itakuwa rahisi kuelewa kile Yesu anafanya na wakati wa Agano la Kale uweze kuangalia, maana Biblia huwa ijicontradict, Biblia ijipingi. Ndio ukimtazama Yesu ama maisha ya Yesu unafaa uone kila ambacho kilikuwa kinafanyika katika Agano la Kale. Maana Yesu Kristo tunasoma Agano la Kale katika maisha ya Yesu Kristo. Maana usipofanya hivyo basi utaona vitu tofauti. So Yesu Kristo amesimama katika maisha yake, tunaona kilichoandikwa katika Mwanzo mpaka Malaki. So anafanya kitu exactly kile ambacho kimefanyika kwenye picha ya wana wa Israeli kutoka Misri. Ndiye anakuja kufanya pia duniani. Bwana Yesu asifiwe. So endelea.
Mstari wa 14 anasema wakafanya maisha yao kuwa uchungu
So waliwatumikisha. So walifanya utumishi na wakafanya maisha yao kuwa mangumu, Kwa kasi ngumu,
kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
Yes. Yeah. So kuna neno kutumikisha. Neno kutumikisha pale ni neno abat. Ni neno abat. Abat ndio hilo neno kuilima. Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo 2:15. Kulima na kutunza. So neno kulima ni neno kuilima ni neno abat, likiwa lina maana ya kutumikisha ama kutumika, mambo ya kuhusiana huduma, utumishi. Na kwenye Kutoka, ukisoma ili neno kutoka kwenye kitabu cha Kutoka na uende mpaka Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati, hili neno abat limetumika sana kuhusiana na habari za huduma na utendaji wa makuhani. Ukisoma kitabu cha Kutoka mpaka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hili neno limetumika sana kwa habari ya huduma na utendaji wa makuhani. Na utendaji wa makuhani, kazi yao, kazi ya makuhani kwenye hekalu, utumishi wao kwenye hekalu. Nimekuwa likirejea utumishi wao kwenye hekalu, makuhani. Makuhani. Utumishi wao au kasi yao ya huduma kwenye hekalu. Kasi yao ya huduma kwenye hekalu. So neno abad linatumika, tunaona linatumika sana, tunaliona linaelekea kwa utumishi ama huduma. To serve, service, service. So hili neno hapa kwenye Kutoka 1:13 mpaka 14, neno abad Linatumika kwa vile ambavyo Wamisri waliwatumikisha wana wa Israeli kinyume na mpango na kusudi la Mungu. Narudia, kwenye Kutoka 1:13 mpaka 14 utakutana na hili neno abad, wakawatumikisha. Hilo neno abad, hili neno limetumika kwa vile ambavyo Wamisri waliwatumikisha wana wa Israeli kinyume na mpango na kusudi la Mungu. So wana wa Israeli wanapokuwa Misri wakitumikishwa, ilikuwa ni kinyume na mpango na kusudi la Mungu. Hicho si kile Mungu alikusudia wana wa Israeli kufanya. Haukuwa mpango wa Mungu wana wa Israeli waende wakatumikishwe Misri. So sababu ya Mungu kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri ni ili awatoe kwenye utumishi usiofaa. Nataka tuwe makini tafadhali. Tutakuwa tukifanya hizi rejea na reference vizuri kwenye maandiko ya Agano la Kale na Agano Jipya. Narudia, sababu ya Mungu kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri ni ili awatoe kwenye utumishi usiofaa. Kule Misri walikuwa wanatumika, lakini walikuwa wanatumika kwa utumishi usiofaa. Ulikuwa utumishi nje na mpango na kusudi la Mungu. So Mungu anaenda kuwaokoa, awatoe kwa utumishi usiofaa, awalete kwenye mpango wake wa kutoka mwanzo. Anaenda kuwaokoa wana wa Israeli, ama alienda kuwaokoa wana wa Israeli ili awalete kwenye mpango wake wa kutoka mwanzo, awalete kwenye kusudi lake la kutoka mwanzo, wamtumikie yeye. Mungu anaenda kuwatoa wana wa Israeli Misri ili wamtumikie yeye. Kumbuka kusudi la Mungu kwa Adam ni kuilima Edeni na kuitunza, manake ni kumtumikia Mungu akiwa Edeni. Neno abad, utumishi. So lengo la Mungu kwa Adam ni kwa ajili ya kutumika. So leo hii kama unakaa unafikiria uliitwa kuwa profesa, bwana, hiyo ni career. Fanya kazi ya uprofesa, lakini kumbuka Mungu kukuweka hapa duniani ni ili umtumikie, umwabudu yeye. Kuna mwimbaji mmoja aliimba, uliniumba ni kuabudu, hakukosea. That is why umeitwa. Eh? Eh? Kwa ajili yako mimi naishi. Alitambua siri. Si nyimbo zingine zilikuwa nzuri. Hivyo hili neno abad utaliona inasema kwamba yani Mungu anaenda kuwatoa ili wamtumikie. Hebu soma namba 14 tena. Soma 13 na 14 Kutoka 1:13 na 14.
Mstari wa 13.
Yeah.
Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kwa uchungu, kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
Abad, So Mungu anaenda kuwakomboa, anawaokoa ili wakuje wamtumikie yeye. Wamtumikie yeye. Hivyo basi hili neno abad linatumika kwa habari ya utumishi. Linatumika kwa habari ya utumishi. Unaweza kutumika kwenye utumishi nje ya mpango wa Mungu au katika mpango wa Mungu. Neno abad linatumika kwa habari ya service, utumishi. Unaweza ukawa unatumika kwenye utumishi unaofaa au utumishi usiofaa. Linatumika hivyo. Inaweza either utumishi unaofaa, either unaweza ukawa utumishi usiofaa.
So linaweza kutumika kwenye utumishi nje ya mpango wa Mungu au katika mpango wa Mungu. So neno abat linapokuwa linaongelewa, maanake linahusu wajibu wa mwanadamu duniani. Linahusu kile Mungu alikusudia mtu afanye, mwanadamu aweze kufanya. So neno abat linapokuwa linaongelea wajibu wa mtu, ni wajibu wetu kutumika, kumtumikia au kutumikia kusudi la Bwana. Neno abat linapokuwa linaongelewa, manake linaongelea wajibu ambao mtu anakuwa nao kwa Mungu. Wajibu ambao mtu anakuwa nao kwa Mungu. Ni kama leo mtu anaweza kuwa anatumika nje ya mpango wa Mungu au anatumika katika mpango wa Mungu. Maana humu duniani watumishi ni wengi. Mtu anaweza kuwa anatumika ndani ya mpango wa Mungu ama nje ya mpango wa Mungu. Anafanya service abat. Kutoka 3:12. Kumbukeni tunaendelea kwa hatujaona neno shamar. Tuko tu kwa neno abat. Mpaka lituelee vizuri. Abat.
Kutoka 3 mstari wa 12. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Neno kuabudu ni neno gani la Kiebrania? King James ametumia neno gani? To serve, si ndio? So neno kuabudu ni neno serve, na ndio neno abat. Iko true? Ni sawa? Sasa neno, ona, nataka tuangalie neno abat. Hapa Kiswahili ametumia neno kuabudu. King James ametumia neno serve. So inaonyesha kwamba neno abat ni sawa pia na kuabudu. Haleluya. Kuabudu ni kumtumikia Bwana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu ni kufanya nini? Kumtumikia Bwana. So Mungu anawatoa wana wa Israeli Misri ili wakuja kufanya nini? Wamwabudu yeye, wamtumikie yeye. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So hilo neno serve, kuabudu, ni neno abad. Kwa Kiswahili limetafsiriwa kama ibada, kuabudu kama ibada. So tunapokuwa tunafanya ibada, tunamtumikia Bwana. Maana katika ibada kuna madhihirisho ya Roho, watu wanahudumiana. We are serving each other. Tunatumika kwa wengine. Sababu kwa Kiswahili imetumika kama ibada, kuabudu, kuabudu Mungu. So alipookoa wana wa Israel, aliwaokoa kwenye ibada na utumwa wa Misri. Narudia. Alipowaokoa wana wa Israel, Mungu alipowaokoa wana wa Israel, aliwaokoa kwenye ibada na utumwa wa Kimisri. Aliwatoa kwenye ibada na utumwa wa Kimisri ili sasa wache wamtumikie Mungu aliye hai, wamtumikie Mungu Jehova, Mungu Yahweh. Mungu anawaokoa wana wa Israeli, anawatoa kwenye utumishi usiofaa, anawatoa kwenye ibada na utumwa wa Kimisri ili sasa wache wamtumikie yeye. Wanaokolewa kutoka kwenye ibada ya sanamu. Wana wa Israeli wanaokolewa kwenye ibada, kutoka kwenye ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Nakumbuka Misri inaaminika kwamba ilikuwa na miungu zaidi ya 10,000. Hiyo ni miungu mingi sana kwenye taifa.
So chenye wana wa Israeli walikuwa wanafanya Misri ni kuabudu sanamu, kuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Wewe usifikirie wakati wanafika mahali alafu wanakumbuka vitunguu saumu na melon, na watermelon sijui na what. Wewe usifikirie hizo ndio walikuwa wanakumbuka. Kulikuwa na influence na msukumo wa miungu kuwarudisha nyuma. Ama wewe unapakingi tu hapo, wewe chakula inakufanya urudi nyumbani kwenye ulikuwa unaumia alafu unarudi juu ya food. Kulikuwa na msukumo nyuma yake wa viumbe vya kiroho, mashetani, miungu ndio ilikuwa ina influence. Leo umepata eh? Sasa ondoa vitunguu saumu pale. Eh? Ni kama vile unaangalia anaitwa nani? Yakobo anakuwa Yakobo na Esau. Wewe ukiangalia Esau ukafikiria Esau alikuwa na njaa ya tumbo anataka supu ya ndengu. No. Uja driver muelewange Musa siku zote. Musa ana make sure anatumia lugha ambazo hawa watu watamuelewa. Kila ambacho tutafanya study kwenye hili somo. Huku mbele kuna somo ni refu, series 1 mpaka series 2. Ni refu sana. Ili huu mwaka utaisha tu tukilimeng'enya polepole. Kila ambacho Esau alikataa ni utumishi wa baba yake. Alikataa ofisi ya baba, alidharau ofisi ya baba, alidharau kuwa nabii, alidharau kuwa mchungaji, alidharau kuwa king, kuhani, alikataa. Alitaka awe mtu wa kawaida. Alitaka awe hivyo hivyo. So alikataa kazi ya huduma kumtumikia Bwana. So ukichukua Adamu mke wake, uchukue Kaini, uchukue nani? Esau, wote wamekataa mpango wa Mungu. Wamekataa kuwa manabii, wamekataa kuwa wachungaji, wamekataa kuwa watumishi wa Bwana. So wamekataa ofisi ya baba, wamekataa cheo cha Mungu katika maisha yao, wamekataa sura na mfano wa Mungu katika maisha yao. So wako na one thing in common. Sasa ondoa supu ya ndengu. Luka za Musa usiposielewa utapaki na supu ya ndengu hapo. Ndio sababu ukiona muamini anakataa kuja kanisani kwa sababu alilala njaa. Si njaa. Wewe ondoa njaa pale. Kuna msukumo wa kiumbe kinasukuma wewe usiende kanisani, uenda kubarikiwa. Maana kuna uwezekano hiyo siku, kwani mara ngapi unakosa kule na unaenda job? Ha? Unaenda kufanya kazi ya mchengo, njaa inakuma na uteti. Tena kesho unarudi. Kazi zingine watu wanafanya tu muhumu ni njaa inawararua kule tu wanajikasa. So itakuwaje kanisani kwa sababu ya njaa uji? Kwa sababu kanisani kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana unatakana kupokea. Na hicho ndio vile viumbe havitaki wewe upokee. So vinakuletea tu visingizio kwamba ni njaa inakuuma. Lakini sio njaa. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So wana wa Israeli wanatolewa kwa utumishi usiofaa ili wakuje kumtumikia Bwana, wakuje kumtumikia Mungu wao, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Glory to God. Kutoka 4:23. Kutoka 4:23.
4 mstari wa 23.
Na hili somo ni ombi langu kwamba hata hili somo kuwe na ushuhuda kwamba hilo somo limelileta mahali. Usipakie kwenye ulikuwa tafadhali. Somo ndefu kama hii Matthew alafu nimalize. Yaani mimi nakomaa kwenye somo. Siku nina masomo mengi sana. Nina masomo mengi ya kufundisha mzuri na tamu sana. Yaani Matthew unaelewa? Na pia hata kwenye notice zangu kuna masomo mengine unasema chameni hii somo ningependa kufundisha hili. Lakini haujapata upenyo wa hilo fundisho kulifundisha, si ndio? Mpaka unasema hili linafaa sana hili. Lakini mtu hawezi komaa na fundisho kama hili ndefu hili alafu wewe kabisa utoke humu alafu kuja kutuambia huku mbele mambo, yani mambo haya yalifundishwa alafu unakuja kukaa kama hukufundishwa.
Hapana. Hapana. Na somo hili lina aim sana kwenye kitabu cha Mwanzo. So lazima tu ukue makini. Kutoka 4:23.
Mstari wa 23. Anasema, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia.
Hilo neno kunitumikia. Serve. Ndio neno serve.
Na umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.
Nataka tuone kitu. Usikuwe na picha kwenye moyo wako kwamba wana wa Israeli walikuwa wanachengea tu Farao manyumba na nini na nini, so walikuwa wanafanya kazi za mwilini tu. Ondoa hicho kitu kwenye akili. Ingekuwa hicho basi Mungu hana haja ya kusema mpe mwanangu ruhusa kuja kunitumikia. Kwa sababu sasa macho kama unatafuta hela, mnafanya kazi ya hela, kwa nini Mungu aingilie? So inamaanisha kama Mungu anaingilia, anatuma Musa kwa Farao kwamba nenda mwambia Farao awape wanangu nafasi, ruhusa wakuja wanitumikie. Na wakuja kunitumikia neno abad. Ndio tunaliona ni neno kuilima wakati mwanadamu amewekwa kwenye Edeni. So inaonyesha kwamba Mungu aliangalia, kwenye macho ya Mungu anapoangalia wana wa Israeli wanafanya ibada, wanaabudishwa ibada ya sanamu nje ya mpango wa Mungu. Hicho si kile Mungu. Kumbuka taifa la Israeli ni taifa la Bwana, ni mwana wa Mungu, ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, ni taifa la Mungu hilo. Mungu ameanzisha taifa la Israeli kimakusudi, ni taifa takatifu kwa Bwana, limetengwa, ni maalum kwa ajili ya Bwana, lina kazi yao specific. Mungu hakumuita Ibrahim kutoka kwenye mataifa mengine ili nao wakuwe mataifa tena. No, anatolewa kwenye taifa la kuabudu sanamu. Mataifa yalikuwa yanaabudu sanamu wakati ule. Hakuna mtu aliyekuwa anamwabudu Bwana aliye hai, Mungu aliye hai. So Mungu anamuita Ibrahimu ili kupitia kwa Ibrahim sasa Mungu aanzishe taifa lake, ili kupitia ili taifa lake mpango wa Mungu usambae dunia yote. So Mungu kumuita Ibrahimu ni kwa ajili ya mataifa yote. Glory to God. Hallelujah. Sasa Mungu amemuita Ibrahim, anaanza taifa. Tunaona Isaka, tunaona Yakobo anakuja, linakuwa ni taifa sasa. Alafu taifa la Bwana alilolianzisha yeye mwenyewe linaenda wapi? Utumwani. Kunawezekana ndio sababu Ibrahimu anatabiriwa mtoto. Alafu anakuja Isaka, alafu Yakobo apatikania pale. Bwana Yesu asifiwe. So hilo ni taifa la Bwana. Mtu anaanzisha taifa lake alafu unacheza na watoto wa mtu. Mungu angefurahiaje hilo? Mumewarudisha wanaabudu sanamu. Amewatoa kwenye sanamu, umewarudisha kwenye sanamu. Maana kuka yao, babu yao alikuwa anaabudu nini? Sanamu. Alafu umewarudisha tena kule. Haingewezekana. Ndio sababu Mungu anapigana vita kuokoa watoto wake. Haleluya. Nikisema Mungu anapigana vita, nitakufundisha siku zingine nani mwanzilishi wa vita. Maana si Mungu mwanzilishi wa vita. Mungu aliaccommodate culture yao. Alichukuliana na culture yao, lakini Mungu siye mwanzilishi wa vita. Sasa inabidi Mungu apaka watoto wake, achukuliane nao, kwa sababu watoto wake wenyewe pia, vita vya Mungu ni Injili. Watu watolewe kwenye utumwa kupitia nini? Injili. Lakini wana wa Israeli kwa sababu ya kukataa mpango wa Mungu wanatumia nini? Vita za kupigana physically kama vile ambavyo mataifa wanafanya. Sasa ikabidi Mungu achukuliane nao, maana Mungu angeseleki pia wangeuliwa wote.
Exodus 17.
Yeah.
Wakiwa ndio wameingia jangwani, wakashambuliwa na taifa lingine. Sasa kama Mungu angewasaidia kupigana hizo vita washinde, maana utaona hizo vita walishinda supernaturally.
Yeah. Yeah.
Musa akiinua mkono ndio wanashinda vita.
Yeah.
Kama Mungu angewasaidia wote wangeangamia.
Wangeangamia. Sasa I hope mnaelewa point. Ilibidi Mungu achukuliane nao. Sasa atafanyaje? Watoto wamekataa kila Mungu alitaka. So kabidi Mungu awatetee. Ndio unaona vita Pale ni kati ya miungu na Mungu. Vita siku zote kwenye Agano la Kale ni vita vya kiroho, si vita vya mwili. Kulikuwa na supernatural, vita vinaendelea pale. Na ndio sababu unaona Paulo akija ku address mambo ya vita, wanasema vita vyetu si vya damu na nyama, kuonyesha kwamba vita ambavyo vilikuwa katika Agano la Kale watu walipakia mwilini, lakini ilibidi, kwa sababu ni kazi ya miungu. Miungu inataka i own taifa la Israeli, watumikishe taifa la Israeli liwe la kwao, lakini inabidi Mungu atetee taifa lake, atetee watu wake. Na sasa taifa la wana wa Israeli wakaona njia mzuri ambao wamezoea sana, mnaielewa. Lakini tutajifunza polepole, ndio mtaona mpango wa Mungu ilikuwa nini kwa ajili ya kuokoa mataifa mengine. Glory to God. Niliwaambia kitambo vita kwao ilikuwa ni kama chakula. Vita hakuna siku hizi. Siku hizi kuna kitu inaitwa Umoja wa Mataifa. Taifa likishambulia tu lingine, Umoja wa Mataifa umeingilia. Hatupendi hii mchezo. Lakini kitambo hakuwa na Umoja wa Mataifa. Taifa linaenda, maana njia pekee ambayo ilikuwa ya kuteka nyara territory za wengine na kujitwalia maeneo, ilikuwa njia pekee ya wakati wao ilikuwa ni vita. Na ndio sababu, kwa sababu ilikuwa ni utamaduni wa mataifa, Mungu anapokuja analeta kitu tofauti na kile ambacho kiko kwenye dunia wakati ule. Lakini wana wa Israeli wakakataa kukumbatia kile cha Mungu. Na ndio sababu Yesu akija, walijua kabisa Yesu amekuja, atafanya vita. Unaona, unaelewa? Atatuamua kama mfalme, ataenda tupikane vita, tupike Warumi kweli kweli, tuwachinje chinje. Yaani kitambo chinja chinja ilikuwa ni nomo. Watoto wanawawa, watu wanakufa. Yaani mnaenda kwenye taifa la wenyewe, mnasema acha tuteke mahali fulani. Mnachinja chinja kuchinja. Alafu mnachukua taifa, mnatoa vitu ambavyo nyara, mnateka nyara vitu vizuri vizuri, mnajitwalia. Na ndio sababu Yesu akiwa msalabani, watu wanafikiria Yesu tu alikuwa msalabani. Vita ambazo zilikuwa pale msalabani physically, spiritually, ungefunguliwa macho unatoroka. Na ndio sababu Yesu anapofufuka inaongelewa kwamba amemshinda shetani, maanake ni vita vya kiroho. Shetani alishindwa kumhold, mauti ilishindwa kumhold, kuzimu ilishindwa kumhold akiwa kuzimu. Walijaribu na uwezo wote na njia zote zile kwamba jamaa asifufuke, lakini walishindwa. So Yesu anapofufuka anatangaza ushindi. So injili ni kutangaza ushindi wa mfalme na ufalme wake na nyara ambazo ameteka nyara. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So injili ni vita. Injili ni unakuwa unakabili kitu ambacho kipo. So yani unaenda kwenye mtu anakuja kwako alafu anaanza kuongea, anaanza anataka kuteka watu wako nyara. Huo ufalme mwingine huwezi furahia, lazima ujitetee. Ndio sababu unapokuwa unaenda kufanya injili, jua kwamba unaenda kufanya vita, unaenda kwenye territory za wenyewe, unaenda kwenye maeneo ya wenyewe. Haleluya. Ndio sababu wakati mwingine huwa nashangaa, hebu angalia timu za mpira. Mimi hushangaa kabisa hilo. Timu hata kama ni ndogo ikiwa kwao, mkiselect tu inawapiga na inawashinda. Sasa shida, kwani wakiwa kwao kuna kwanga na nini?
Wanatunza akiwa nyumbani.
Se?
Wanatunza. Wanatunza territory.
Wanatunza territory sawa. Unaona? So kwenda kuteka watu, angalieni mji mdogo kama Ai kwenye Biblia wakati wa Joshua. Ai mji mdogo sana ulipiga wana wa Israeli wakafukuzwa kabisa na wakawawa wengi. Wakafa wengi. Joshua anarudi anamuuliza Mungu, hakujakaa vizuri, ahadi yako ija vile ulituahidi si vile tuliona leo. Nini imefanyika?
Na hata tukichukua example ya saa hii, ukiangalia taifa la Russia na Ukraine, Ukraine ni taifa ndogo sana.
Yeah. Yeah.
Unaona venye vita yao imeishi siku nyingi.
Vita. Bado kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma Kutoka, tumeona Kutoka 4:23. Kuna neno serve, kutumikia. So hapa neno nataka tuone kitu kwamba Mungu anapeleka habari kwa Farao kwamba achilia wanawe waende wamtumikie, wamwabudu yeye. So Manake Mungu anamtuma Musa kwa Farao, ambie Farao aachilie watu wake wakuja kwenye mpango wake wa kutoka mwanzo. Kusudi la Mungu la kutoka mwanzo. Kusudi gani? Ailime. Ailime. Kutunza tutaangalia tu bado. Tuko kwenye kuilima nchi. Yaani kuilima Edeni ama ailime. So Mungu anatuma Musa, enda kwa Farao mwambie achilia wanangu wakuje kwenye mpango wangu wa kutoka mwanzo. Mpango gani? Ailime. To serve, kutumika, kuabudu, service. So Mungu kupitia Israel alitaka kurejesha mpango wake wa mwanzo ulioharibiwa na Adam. Mungu kupitia Israel, Mungu kupitia taifa la Israel alitaka kurejesha mpango wake wa kutoka mwanzo ulioharibiwa na Adam. Alitaka atumie Israel kurejesha mpango wake ulioharibiwa na Adam kwenye shamba la Edeni ama kwenye Edeni. Mungu kupitia Israel alitaka kurejesha mpango wake wa mwanzo, mpango ulioharibiwa na Adamu. So anataka kutumia Israeli kurejesha. Mungu alikusudia mtu awe mtumishi. Narudia, Mungu alikusudia mtu awe mtumishi. Mungu alikusudia mtu. Mr. Samuel, Mungu alikusudia wewe uwe mtumishi wake. Yaani kama umtumikii Mungu, uko nje ya mpango wa Mungu. Fanya kazi, chapa job, kazi kubwa kubwa tufanye. Lakini kumbuka si kusudi tuliloitiwa. Yaani baada ya mwili huu, hata kama ulikuwa profesa, ulikuwa engineer, hiyo yote imesaulika. Hiyo inabaki duniani. Ni vitu vinavyoharibika. Kwenye kiti cha hukumu, tutajifunza siku moja kuhusiana na kiti cha hukumu, nini huwa inafanyika. Ni kiti cha hukumu ama kwenye watu wanapeania thawabu, si watu. Tutakuja kujifunza wakati mwingine. Yaani wakati huo ni wewe kuulizwa ulitumika aje? Ulihubiria wangapi? Ulifanya wanafunzi wangapi? Ulifanya watu wangapi wakaokoka? Baada ya kuokoka uliwafanya wangapi wakanijua mimi, wakajua mpango wangu na wao wakaenda wakaokoa wengine. Sasa my friend, hiyo siku Otieno ni balaa. Yaani itakuwa tumetumika kweli kweli kweli. Unapatikana kufanya kitu. Ndio sababu najitahidi sana ni kwa bidii yote. Nataka wewe mwenyewe ukatae kutumika. Wewe tu mwenyewe ukatae kutumika. Lakini huko mbeleni baada ya haya maisha mimi siko. Nafanya bidii mpaka Mungu akiangalia anasema umejaribu kabisa, hawa jamaa fulani alikataa kutumika kimakusudi. Lakini ulimfundisha, ulimpa material, ulimpa kila kitu ambacho kinatakana afanye. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Hallelujah. Ufundishe Sandra ataniona baada ya ibada. Nataka umfundishe kwa bidii. Maana hisi anaanza kutumika. Ataanza kutumika hapa hapa tu. Ngojeni, si mbali, atawafundisha asubuhi. Atafundisha asubuhi. Mpango wa Mungu, ataanza kutembea kwenye kusudi na mpango wa Bwana. Akiwa ataungana kwenye kurubu la kina Matthew karibuni. Matthew.
Hallelujah.
Mnapata mkeni. Sisungumzi kwa sababu nazungumza napiga jokes, no. Nachokiona sasa hivi. Mkaribishe, yeah. Umtrain kweli kweli. Atatumika. So Bwana Mungu anataka kupitia Israeli arejeshe mpango wake wa kutoka mwanzo ulioharibiwa na Adam. So Mungu alikusudia mtu awe mtumishi. Kwa maneno mengine, Israeli waliitwa katika Misri wache kumtumikia Bwana, wakuje kumtumikia Bwana. Waisraeli waliitwa kutoka Misri ili wakuje kumtumikia Bwana.
Waje kumtumikia Bwana, yaani wakuje kwa ibada ya Mungu aliye hai. Andika hizi verses. Exodus chapter 7 verse 18, Kutoka 7:18. Kutoka 7:18, alafu andika Kutoka 8:1 alafu na 20. Kutoka 8:1 na 20. Kutoka 9:1 na 13. Kutoka 9:1 na 13. Kutoka 10:3 mpaka 26. Kutoka 10:3 mpaka 26. Hebu tusome moja ama mbili. Kutoka 7:18. Kutoka 7:18. Ndio sababu hata ukuepe hutaki kumtumikia Mungu. Nami namwambia Bwana, popote ulipo Bwana, kosesha watu wako amani. Yaani ukwepe, upitie ukuta, uepe kwenye wapi, ukose amani kweli kweli. Kwamba umelala, umekosa kufanya wajibu wa Bwana. Bwana asikupe kupumzika katika hilo.
Sijui, na nikasema hiyo ni kama ujumbe pia, maana nimekuwa na msukumo wa kuombea baadhi ya watu kwa maneno tu yale yale ambayo umetumia, exact words, wakose amani.
Yeah. Yeah. Karada kuangalia. Utapigwa kofi.
Nimekuwa tuna msukumo niwaombee wakose amani mpaka waanze utumishi.
Yeah. Umeelewa? Sister Milly. Wasala tu natangaza hapa. Huo ujumbe nilipata pia kwako. Bwana wakosesha amani. Mrudi kwenye utumishi. Exodus 7:18.
Kutoka 7 mstari wa 18. Anasema, na hao samaki walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo, na Wamisri watachukizwa kuyanywa maji ya mtoni.
Ile inakaje? 7:8. King, hebu soma King James tuone.
Exodus 7:18.
Sijui kama naweza kusoma mstari wa 16.
Hebu soma.
Hiyo hiyo 7. Anasema, nao mwambie Bwana Mungu wa Ibrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani. Nawe tazama, haujasikia hata sasa.
Andika hiyo. It's not 18, 16. Alafu soma 8, 8:1. Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Tunaona kutumikia, kutumikia. So Mungu message kwa kutoka message ya Bwana ama ujumbe wa Bwana kwa Farao ni kuachilia watu wa Bwana wakuja kumtumikia Bwana. So Exodus 8:1 umeona, alafu 20, Exodus 8 verse 20, Kutoka 8:20.
Mstari wa 20. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema usimame mbele ya Farao. Angalia atoke aende majini. Kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi.
Unaona, wanitumikie mimi, wanitumikie mimi. So nafikiria hata hebu tusome 9 Kutoka 9:1. Ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie Bwana Mungu wa Waibrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. So ni maneno kunitumikia, kunitumikia, about. Number 13, 13, 9, 3, 13. Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao umwambie Bwana Mungu wa Waebrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie.
Neno kama hayo. So katika mpango wa ukombozi kuna maneno yaliyojirudia rudia. Katika mpango wa ukombozi kuna maneno yaliyojirudia rudia. Katika mpango wa ukombozi kuna maneno yaliyojirudia rudia. Haya maneno tunaona yanahusu utumishi ama kutumikia. Kutumikia. Unaona inajirudia kila mahali, kutumikia, wanitumikie, kuhusiana na mambo ya utumishi, to serve the Lord. Kunitumikia. Kumtumikia Mungu. Ni maneno ambayo yamejirudia rudia kila mahali. Kumtumikia Mungu, unajua hata Agano Jipya bado imejirudia kuhusiana na to serve, kutumika. Hivyo ni ajabu mtu aringe kwamba ameokolewa alafu akae tu. Yaani utakuwa mtu ajabu uringe kwamba mimi nimeokolewa na Bwana, nina uzima wa milele, alafu unakaa utumiki. Itakuwa jambo la ajabu sana. Eti niko ndani ya Yesu. My friend, si tu niko ndani ya Yesu. Uko ndani ya Yesu unafanya nini? Unatumika. Kusudi la sisi kaa ndani ya Yesu ni ili tufanye nini? Tutumike. Haleluya. Hivyo uliokolewa ama ulikombolewa ili umtumikie Mungu. Uliokolewa au kukombolewa ili umtumikie Mungu. Kusudi la ukombozi wetu ni kwa ajili ya utumishi, kumtumikia Mungu. Tuko duniani kwa ajili ya kutumika. Mr. Samuel, inakaa sawa? Uko duniani kwa ajili ya kufanya nini? Kutumika. Nje ya hiyo si mpango wa Mungu. Utakuwa uko nje ya mpango wa Mungu. Tuko duniani kutumika. Mungu ametukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Ametuokoa kutoka kwenye utumwa ama utumishi usiofaa. Mungu ametukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Ni utumishi usiofaa. Utumwa wa dhambi ni utumishi usiofaa. Angalieni vile wachawi wanatumikisha watu. Watu ambao wamekataa kumwamini Bwana. Kwa hiyo mchawi anakufanyia vitu vya ajabu sana. Anakufumba macho, wewe uko tu pale. Angalia watu ambao hawajaamini Injili vile wanatumikishwa. Mtu anasema anamwabudu sijui nani na amefuka majini. Majini na kufanya maneno usiku. Unatumikishwa kuabudu miungu. Wewe unaitwa utumishi usiofaa. Na hata wenzetu tulioko tu hapa kabla wachana na wale hawajapitia maisha. Mtu umepitia maisha, umeenda kutafuta basali kwa tunyumba twa mishumaa. Unatafuta tu maisha yakae sawa sawa. Anakuambia jirani yako anakuroka, mamako mdogo ndio anakuroka. Mpaka mwingine anakuambia mamako ndio amekuroka wewe, mamako aliyekuzaa. Yaani unatumikishwa kweli kweli. Unaambiwa umelaaniwa na babu, na babu alishakufa, sasa kutakuwaje? Yaani mtu ambaye hajaokolewa kutoka kwenye dhambi ama huo utumwa, manake ako kwenye utumishi usiofaa, anatumikishwa. Huwezi kuwa na rest. Waangalia hata matajiri ambao hawajaamini Injili, hawana Yesu. Wewe unafikiri wana raha gani? Ameunda hela, hawezi hesabu hata hela zenyewe, lakini kichwa kimejaa mambo mengi. Akisikia gari fulani limeanguka huku hawezi lala. Pesa zingine zimeibiwa hawezi lala. Kuwa na Yesu kuwe na amani. Haleluya. Yesu anasema amani ni wapayo, hata dunia haiwezi ikatoa hiyo amani. Pesa sina amani jameni. Mali ya dunia haina amani ndani yake. Mali ya dunia imejaa masumbufu. Kuwa na mali za dunia wakati uko ndani ya Yesu. Hello, hello, hello. Glory to God. Unajua saa hii unalala usingizi, you enjoy usingizi. Fanikiwa saa hii.
Hata kwa ibada tutakuwa tunakuonea kwa Viusasa. Kwenye huko nasema leo ndaonea ibada kwa mtandao. Uko busy. Mpaka yani hiyo mali inakunyima nafasi na ruhusa kwenda kumwabudu Mungu. Na hivyo ndio vitu Bwana, mruhusu watu wangu, ruhusu watu wangu wakuja kufanya nini? Wanitumikie. Ndani ya Yesu kuna amani. So Mungu ametukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi ili ametutoa kwenye utumishi usiofaa. Ametutoa kwenye ibada ya sanamu kuja kumwabudu na kumtumikia. Bwana ametutoa kwenye ibada ya sanamu ili tukuje kumwabudu na kumtumikia yeye. Ametutoa kwenye uabudu wa sanamu tukuje kumtumikia yeye. Mungu ameturejesha kwenye mpango wake wa kutoka mwanzo. Ameturejesha kwenye mpango ama kwenye mradi wake wa mwanzo, ambapo mtu aliwekwa katika bustani, ambapo kuwekwa kwenye bustani, neno kuilima linaongelea wajibu wa huyo mtu akiwa katika bustani. Mwanadamu akiwa katika bustani, Biblia inasema amewekwa pale ailime, inaongelea wajibu wake akiwa bustani, kuilima na kuitunza, to serve God, kumtumikia Bwana. So Edeni, tutajifunza kuhusu Edeni vizuri. Ni dunia ndogo ya Bwana, ameanzisha, ni mahali pake patakatifu na pako ni duniani, ni spiritual, si physically. Ili kutumia hiyo dunia yote ipokee ama itumike, watu wote wakuje kwake, watoke kwenye ibada ya sanamu. Exodus chapter 12 verse 32. Kutoka 12:32.
12 mstari wa 32. Anasema toeni kondoo zenu,
Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu.
na ng'ombe zenu, kama mlivyosema, enendeni zenu,
Sasa jamaa anawaruhusu, wacha tuone anawaruhusu kikamilifu kweli.
mkanibariki mimi pia.
Mkanibariki mimi pia. So kuna kitu Farao anajua hapa. Endelea. Wamisri.
Anasema 33 Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote.
Yaani mambo yenye yalikuwa yanafanyika kwa hiyo nchi sijui. Watu wakachukua
Unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani.
Naendelea tu.
Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka. Na wakawateka Wamisri nyara.
Hiyo story mpaka wakafanya nini?
Wakawateka Wamisri nyara.
Na wakawateka Wamisri. Unaweza soma tu hiyo story pole pole. Ni story nzuri. Unajua hizi story ukisoma ukiwa na ufunuo wa neno la Mungu unafurahia sana kuliko wakati tu umekuwa ukisoma kama unajua wakati umekuwa tu ukisoma hapo nyuma ulikuwa unasoma tu kama story. Lakini unaanza kuona kumbe hizi story ni ujumbe uko ndani. Kuna ujumbe nyuma hizi story. So neno la Mungu linakuwa madhubuti hata kule Misri kwa Farao. Yaani neno la Mungu linakuwa liko, neno la Mungu liko wazi hata Misri kwa Farao. Yaani afiki kwa Farao aongee kitu tofauti, anaongea kitu kile kile. Wachia watu wangu wakuje kunitumikia. Service. Warudi kwenye mpango wangu wa mwanzo. Hii inaonyesha kwamba injili ni moja kwa maskini, kwa tajiri, kwa mtumwa na asiye mtumwa. Haleluya. Kwa mtu mweupe na mtu mweusi, si ndio eh? Yaani marangi na rangi. Injili ni moja kwa makabila yote. Kwa Mkikuyu, Kwa Mkisii na zile zingine. Injili ni moja. Usifike kwa hao ukaongea injili tofauti. Injili ni ile ile. Kwa Wamasai pia injili ni moja. Haleluya. Ni kufanya nini? To serve the Lord. Haleluya. Kumtumikia Bwana. So unafaa umhubirie tajiri kwamba mpango wa Mungu kutoka mwanzo. Leo nimekufundisha. Ile siku utaitwa kwenda kuwafundisha matajiri. Rudi kwenye Edeni, kuilima na kuitu. Nakwambia hapo unaweza injili. My God. Unaweza hubiri. Ay, ay, ay. Kwanza hapo unahubiri na ujasiri. Neema ni nzuri. Unajua kitambo mtu angekwambia enda kuhubiria matajiri, ungekaa chini ujiulize sasa hapa nitaanzaje? Maana injili ambayo imezoeleka ni kwamba utapata, utapokea. Sasa ukimwambia tajiri atapokea, atakuuliza atapokea nini? Utakuwa tu ni kama yani unamshangaza sana.
Nilikuwa mahali. So kulikuwa na watu ambao wamejiweza weza. So kuna mtu akapewa fursa ya kuhubiri. So akaanza kuhubiri kinyume na kutumainia mali. Akasema mtu mwenye anatumainia mali anatumainia ubatili. Kila mtu aweke tumaini lake kwa Mungu. Sasa yule mwenye alikuwa anasimamia kama anachea ile mkutano, venye alichukua mic akasema mimi situmaini mali. Mimi natumainia Mungu.
Alafu kwa sababu alikosa cha kufundisha. Fundisha tajiri, mwambie yani mpango wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu duniani kutoka mwanzo ni kuilima na kuitunza Edeni. Hicho ndio tumeitiwa na Bwana. Tuchape kazi, tununue mashamba, tuwe na hela, lakini kumbuka mpango wa Mungu kwenye maisha yako ni kulima na kuitunza. Halafu unawaambia watu mlioko hapa leo na muishi milele. Unajua ukitaka kuwa rafiki wa tajiri mwambie aishi milele. Yo, unamwambia atakufa. But hakuna kitu kibaya ambacho kinakopesha hao jamaa kama kufa. Aache mali. Mwambie utaishi milele ukichapa mpango wa Bwana. Mtengeneze, haleluya. Kuishi milele rohoni, si ndio? Sasa akiwa mwilini, muda ambao duniani achape injili, haleluya. Atumie mali zake kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Glory to God. Glory to Jesus. Unaambia mali ni nzuri kabisa. Hata mimi nahitaji. Lakini tuitumikie kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Haleluya. Uone kama watasema hata haleluya. Haleluya, preach it, preach it. Lakini wewe unaenda kuambia hii mali utaacha leo, kesho. Hata jioni hujui utakuwa wapi, utakuwa kaburini. Utafukuzwa. Utakosa kwa ajili, maana ujumbe wa Bwana ni inaitwa habari njema. Watu wamefunguliwa, watu wanawekwa huru. Haleluya. Watu wanapokea uzima na kuishi milele katika Kristo Yesu. Tuna tumaini la uzima kwa ajili ya kuvalishwa mili, kufua una kufaa usioharibika. Haleluya. Glory to God. So, kumbe unaweza enda kuhubiria watu na ukaanzia kitabu gani? Mwanzo. Haleluya.